Kama unaenda hospitali nyingine, nenda wewe. Mimi sina shida kabisa.
Mama kumtwe kwivava lileme liluma.
Nyawawa, kuna kazi nyingine nahitaji nikupatie.
Ni kazi gani hiyo madam? Kama unavyojua sisi ni watu wa kazi. Ukitupatia kazi tunafanya kazi.
Huyo kijana hapo anaitwa Huba. Nahitaji unipatie taarifa zake zote. Lakini kwa sasa sijui anaishi wapi. Kwa hivyo sijui utaanzia wapi kumtafuta. Ila najua sehemu ambapo alikuwa anakaa zamani kabla ya kuhama.
Mimi nadhani unapaswa nitumie namba yake ya simu. Alafu pia nipe data zake alipokuwa anaishi zamani. Utanitumia location yake wapi alipokuwa anaishi zamani. Nadhani kazi yangu nitaianzia hapo.
Okay, sawa, nitakutumia.
Okay, sawa.
Huba.
Sasa mbona leo umeleta ugali? Afu ugali wenyewe ulioleta mdogo.
Ila dada jamani, hata shukrani huna. Wale ulikuwa umeisha. Kwa hiyo nikaamua kukuletea ugali ama singeleta kabisa.
Hapo kwenyewe poa tu. Afu leo nilikuwa na njaa kinoma. Si unajua madam kasafiri. Kwa hiyo unakuta mchana kula napiga pasi ndefu. Mpaka uje wewe na mazagazaga kama hivi ndo nakinda na ponda.
Lakini sasa itakubidi uwe unanunua chakula. La sivyo utaugua vidonda vya tumbo.
Tulia dogo we. Wewe unajua nini? Si kwetu njaa si chochote. Mimi ndo 45 kikosi namba chafu. Unakumbuka kipindi kile nimetoroka nyumbani? Nimeenda kukaa Keko Magulumbasi na mwanangu anaitwa Doto Sera, pembeni kuna mwanangu anaitwa Dajau. Oya achana nao, ipo vichwa vibovu. Asubuhi bange, mchana bange, usiku bange. Si kula kwetu urembo. Yaani tufagili makulazi haya. Hivi vitu vya kupita tunakula ili tuishi tu.
Ah. Kwa hiyo sikuletee chakula?
Acha basi, usilete chakula vipi? Nikale polisi ya? Kula muhimu.
Ah, 45.
Hizo. Hizo. Hata kusema 45 unafanya hivi. 45. 45.
5.
45. Hizo.
Ndiyo mama. Ninakumbuka kuna kiasi cha pesa uliniomba. Lakini nimepambana pambana hapa nimepata kama shilingi 20,000 hivi. Kwa hiyo nilikuwa naomba nikutumie kwanza hii. Alafu 30,000 nyingine inayobaki nitakutumia ndani ya siku 2-3 hizi. Basi sawa, usijali. Niambie.
Nina shida na pesa. Nimeagiza pochi na nimeletewa alafu pesa sina.
Mpenzi, kwa nini unafanya vitu bila kunishirikisha na unajua kabisa pesa hauna? Hapo ulipo unanitegemea mimi. Na mimi mwenyewe najua kazi yangu ni ngumu. Pesa nazipata kwa shida. Pesa yenyewe nilionayo ni kidogo sana. Na kiasi cha shilingi 20,000, na hiki nilikuwa nataka nimtumie mama kwa sababu aliniomba shilingi 50,000. Nilikuwa sina. Hivyo nimepata hiki kidogo nimtumie, alafu baadaye nitajua jinsi ya kumaliza naye shilingi 30,000 nyingine.
Bwana baby, hiyo ni game mimi, alafu mama utampa wakati mwingine. Wewe unadhani akija tena hapa akitaka pesa yake mimi nitafanya nini? Bwana, Kipenzi, nigee basi.
Basi sawa, usijali.
Asante.
Usijali. Mimi nipo kwa ajili yako. Unajua kabisa sipendagi kupata shida. Wewe chukua kwanza hiyo, nenda kama hizo shida zako. Alafu mimi nitajua jinsi gani naweza kupata pesa nyingine nitamtumia mama.
Sawa baby.
Nakupenda.
Nakupenda pia.
Basi naomba basi unitumie.
Nimezama, nimezama, nimezama. Jamani lelo penzi kidali, nimesusiwa paja, nimesusiwa. Jamani lelo penzi tamu kweli kweli, nimezama penzi, nimezamia. Kama mtoto ananideke, anatema na mate ni mchape, na nikinuna na nisamee.
Kwa sasa huyo kijana anaishi na huyo dada. Na kwa taarifa nilizozipata kwamba kule alipokuwa anaishi zamani kuna binti alimpatia mimba na kumkimbia. Tena alikuwa ameshafungishwa naye ndoa.
Nyawawa, ina maana unataka kuniambia maisha yake yote ni ya uongo?
Bila shaka. Na sio hao tu. Kuna wadada na wamama wengi sana ambaye inasemekana kwamba anatembea nao.
Sawa, asante kwa kazi yako nzuri. Malipo yako ya hii kazi nitakutumia kwenye akaunti yako.
Sawa madam.
Kingine, naomba uandae vijana wako. Na muhitaji Huba ndani ya masaa 12.
Sawa madam. Acha tukaifanye kazi.
Shoga yangu umeadimika. Umepotelea wapi?
Si unajua mishemishe za kusafiri hizi. Mara nipo Zanzibar, mara nipo Arusha, nimeenda Moshi. Ndio hivyo tena, katika harakati za kutafuta tonge lazima tuhangaike. Bila kuhangaika maisha yenyewe kwa magumu haya. Utakufa njaa.
Udugu wangu umenenepa mwenyewe, unajiweza siku hizi. Basi tupeane madili.
Unadhani kuna siri ya mafanikio? Siri ya mafanikio ni kujituma tu. Haya, vipi naye mwenzangu? Umeshaolewa au? Maana umependeza, ushungi mkubwa mwenyewe.
Nimeolewa wapi? Hawa wanaume wenyewe hapa mjini wa kuoa wapo.
Mimi ndio maana sasa kujipaikaika. Nimejamaa tu kujifanyia biashara zangu, maisha mengine yaendelee.
Mimi mwenyewe sasa hivi natakiwa iwe hivyo hivyo. Wewe hatari.
Dada samahani, bila shaka sijakufananisha. Tuliwahi kukutana njiani ukiwa na Huba.
Oh, nimekukumbuka. Vipi, unataka nini? Maana Huba kashawahi kuniambia kuwa umeolewa na bado unamgandaganda au bado unamtaka?
Alisemaje?
Achana na hilo.
Sio la muhimu kwa sasa. Kama unaniuliza habari za Huba, Huba huwezi kumuona tena.
Unamaanisha nini?
Huba! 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 Huba!
Ulivyo na macho kunileta, so siku so mchana saa 6, licha kwepo pepo baridi, joto lako linanifaa, furaha yangu kwenye huzuni.
Baby, leo ndo nimeamini. Ndo maana Adamu alishawishiwa kula tunda. Kumbe tunda lenyewe tamu hivi.
Baby, nikuulize kitu.
Na bila shaka uliza.
Hujutii kumsaliti rafiki yako Mawese?
Sijutii na sitajutia. Laiti mimi ndo ningekuwa Mawese namiliki mwanamke mtamu na mzuri kama wewe, nisingekubali hata kutoka nikaenda kazini. Ningetamani muda wote tushinde ndani tu, nikutazame, nikukumbatie, nikugeuze geuze, kwa sababu ningehisi kwamba nikitoka tu wataniibia watu. Wakati mwingine mawazo yangu yanaenda mbali sana. Natamani angalau tuondoke twende mbali huko tukajitawale wenyewe kuliko kuisha maisha ya kujibanabana.
Usijali, ipo siku tutaondoka, tutaenda kukaa wawili tu.
Kweli nafurahi sana kusikia hivyo. Nikwambie kitu. Naomba basi tena.
Unataka tena?
Yes, nataka.
Baby, bwana inatosha.
Amna bwana, mimi naomba.
Siri so siri tena, huyu dada mimi nampenda sana. Naomba mniachie, naomba mniachie. Siri so siri tena, huyu dada mimi nampenda sana. Naomba mniachie.
Dokta, Dokta samahani. Vipi hali ya mgonjwa dokta? Anaendeleaje?
Hali yake sio nzuri na anatakiwa kufanyiwa operation sasa hivi. Vipi, uliwasiliana na familia yake? Maana anatakiwa mtu wa kuweka saini.
Mimi familia yake sijui. Nilikutana naye njiani tu nikaanza kuzungumza naye. Ghafla hali yake ikabadilika na akadondoka chini.
Fanya mpango wa kuwasiliana na familia yake haraka iwezekanavyo. Na vipi?
Mimi mwenzako hata sielewi. Dokta amesema niwasiliane na ndugu zake wakati mimi hata siwajui. Yaani mimi hapa nilipo nahisi kuchanganyikiwa kabisa. Huu wema wangu umeniponza mimi jamani.
Nimepata wazo. Unaoje tukaondoka? La sivyo, jumba bovu itatuangukia sisi hasa hivi.
Hilo nalo neno.
Maji maji, muuza maji.
Muuza maji, muuza maji, muuza maji, muuza